Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni JRC Praise Team Youth. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya siku ya leo. Imekuwa ibada nzuri sana ambayo tumemwona Bwana akiwa pamoja na sisi, ametutetea. Kuna nguvu za Mungu ambazo tumeziona zisizokuwa za kawaida. Tumemwona Bwana akitembea kwa namna ya ajabu sana. We kama kijana mwenzangu ambao uko nyumbani, ningependa kukushauri ibada kama hizi sio ibada za kukosa. So tuko mahali hapa chini ya Pastor George, pastor wetu senior, tunampenda sana. Ni mtu mmoja ambaye tunaona Mungu amempa vitu vya ajabu sana katika kizazi chetu hiki ambavyo vinatusaidia kama vijana kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Mimi nisiongee sana, kwa nini kumenyee kila kitu? We njoo ushuhudie, si unaangalia tu, we njoo ushuhudie vitu hapa. Mungu akubariki sana. Amen.
Napenda kuwakaribisha katika ibada zetu za JRC Church hapa Kirumba. Tunakaribishwa sana. Ibada zetu zinaanza kuanzia saa 2 mpaka saa 5 ibada ya kwanza, ibada ya pili saa 5 mpaka 7:30. Mnakaribishwa sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo, na pia tunashukuru Mungu maana tumeona uwepo wa Mungu, tumeona nguvu ya Mungu, tumeona baraka nyingi zikitembea, maana tumekuwa tuna place, tumekuwa tuna maombi, tumekuwa na neno zuri kutoka kwa pasta wetu Pastor George. Karibu sana kijana mwenzangu, usikae nyumbani. Ukikaa nyumbani kuna vitu unakosa, kuna vitu hautapata sehemu nyingine tofauti na kanisani. Kuna vitu Mungu anasubiria akupe kitu, anasubiria akuone wewe, anasubiria akupe mwanga wa maisha yako. Sasa unapokuwa umekaa nyumbani, kuna vitu unakosa pia kama kijana. Kwa hiyo ukija hapa ukija kanisani tunapata mwanga wa maisha, tunapata mwelekeo wa maisha, nguvu ya Mungu inatembea. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha sana katika kanisa la JRC. Kirefu chake ni Jesus Restoration Center. Mimi kama kijana mwenzenu ni mwana praise katika kanisa la JRC, ni youth member ambaye natumika hapa kanisani kama mwimbaji, na nimeona Mungu akinitoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine kwa kumtumikia. Sio kwamba nilikuwa najua kuimba mwanzoni, hapana, lakini ni ile nilipenda kufanya kitu, ni kitu nilichokuwa nakipenda, lakini kupitia moyo niliokuwa nao na mafundisho ambayo nimepata hapa kanisani ilinipa motivation kubwa sana ya kujiunga katika timu na kufanya kitu ambacho mimi nakipenda, na leo hii na uwezo wa kusimama madhabahuni nikaimba. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia kijana mwenzangu, ni kushauri kitu, hebu kuwa na confidence na jiamini kwanza. Wewe kama wewe unaweza ukafanya kitu katika maisha yako na ikabadilisha historia yako. Sina mengi sana, ni kwase sababu hata katika Biblia wanasema vijana tunayo nguvu na nguvu hiyo ni ya kumshinda shetani. Tusitumie nguvu tulizopewa na Mungu kwenda kuzitumia ovyo nje. Karibu tushiriki pamoja, vijana tuna uwezo wa kufika mbali. Mungu awabariki. Kwa pamoja tunasema karibuni sana.